Naomba ufungue Biblia yako Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28 na wa 29. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi akiwa anamkumbusha Mungu ahadi aliyomwahidia. Haya maneno nimeyachukua tuyatumie kwa ajili ya nyumba yetu. Nyumba yetu, nyumba gani? Nyumba ya kwako, yaani family. Wewe, mume, mke, watoto. Nyumba yetu kwa maana ya kanisa la mahali pamoja tunaposali, nayo pia ni nyumba. Biblia inasema katika Zaburi ya 127. Zaburi ya 127, Biblia inasema mstari wa mwisho kabisa. Biblia inasema samahani, ni 126. I'm very sorry, nikaandika 127 hapo nitakuwa nimekosea. Ni 126. Utasoma 126, 127 na 128. Yako mambo ambayo yatatufaa hapo, lakini kwa ajili ya hoja hii ni 126 sehemu ya mstari wa mwisho. Anasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Biblia ya Kiswahili imeweka mstari unaofuata kama ni sehemu ya mstari wa 126. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Halafu mstari wa 127, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hiyo mistari miwili nataka tuitafakari wakati huo huo tukiwa tunawaza maneno na wazo alilokuwa nalo Daudi wakati anasema mbele za Mungu katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28. Biblia inasema Daudi akamwambia Mungu, wewe ndiwe Mungu na maneno yako yote ni kweli, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili. Akiwa anamaanisha kwamba wewe ukiahidi huwezi kubadilisha. Uliniahidi utaijenga nyumba yangu, akiwa anamaanisha ile nafasi ya ufalme aliyopewa na nyumba yake, maana yake ikae vizuri, iweze kuwa ni nyumba kweli ya kifalme, kwa maana kutakuwa na urithishano wa dynasty, urithishano wa legacy. Sasa kama itakuwa ni nyumba ambayo haiko sawasawa, haitafaa. Kwa hiyo Daudi yuko mbele za Mungu akimwambia, uliniahidi, sasa ili jambo lipate kibali mbele zako lifanyike, ya kwamba ukaibarikie nyumba yangu, ipate kudumu. Kwa maana hiyo, maana yake ukiunganisha haya maneno mawili, maana yake ijengwe, sio nyumba ya mwilini, nyumba ijengwe kwa maana ya nafasi yake katika ulimwengu huu, katika dunia hii na katika taifa lake la Israel, ambayo inaweza ikareflect nafasi yako na kile ulichopewa na Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya kanisa la Bwana. Unaona, Mungu akikubarikia, maana yake atakujenga wewe kiroho, ataijenga familia yako, atajenga maisha yenu yawe baraka kwa watu. Ndiyo maana ya neno hili. Na nyumba ipate kudumu, maana yake uzao wako uwe ni uzao ambao kila siku sio watoto watakaokuja kuwa wavuta bangi, watakaokuja kuwa majambazi, makahaba, watu wasiokuwa na faida kwenye jamii, wanaokuwa mzigo kwenye jamii, ambao wanaipa serikali shida ya kuwaweka jela, ila wao wanakuwa ni baraka. Ndio maana ya kuijenga nyumba yangu iwe ya kudumu. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa umwambie Mungu. Katika Zaburi ya 112, Biblia ina maneno yafuatayo. Zaburi ya 112, Biblia ina maneno yafuatayo. Biblia inasema, mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Sasa anayeweza kuwa described na maneno haya ni nani kama sio wewe? Heri mtu yule apendezwaye, amchaye Bwana, apendezwaye na maagizo yake, ni wewe. Kama leo kuna hali ya mvua mvua, bado wewe umekuja ibadani, maana yake unamcha Bwana na unapendezwa na maagizo yake. Biblia inasema ni heri kwako, maana yake mambo yatakunyokea tu. Mstari wa pili anasema wazao wake watakuwa hodari duniani. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Hili jambo sio jambo la kulisoma tu, ni jambo la kulitamani na kulitamka katika maombi, kwa mamlaka, kwa hisia, kwa imani. Litimie ya kwamba uzao wako wawe ni watu hodari duniani, tena kiwe ni kizazi cha adili kilichobarikiwa. Kizazi cha adili kilichobarikiwa. Iwe wakati Mheshimiwa Rais anatafuta kuchagua mtu fulani, haoni mwingine isipokuwa kutokea kwenye familia yako, kwa maana ni kizazi cha adili kilichobarikiwa. Wakati jamii inatafuta mbunge, wasione mwingine, waone wewe na uzao wako, kwa sababu ni kizazi cha adili kilichobarikiwa. Wanapotaka diwani, wakuone wewe. Wakati Mheshimiwa Rais anataka kuchagua wakurugenzi sijui wa nani, aone uzao wako, maana ni kizazi cha adili kilichobarikiwa. Kunapokuwa na kazi yoyote ya maana imefanyika kwenye vyuo, kwenye taasisi mbalimbali, majina ya wanao yatajwe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa umwambie Mungu. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. Huyu mtu, nyumba yako Mungu akiijenga itakuwa ni nyumba ambayo sio ya umaskini, ni nyumba ambayo imebarikiwa ili iwe baraka. Kwa hiyo mwambie Mungu kabisa, kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na ufalme huu ni ufalme ambao unasababishwa kwa matamshi ya maneno yako ya imani. It's a speech activated kingdom. So activate these things. Yafanya ya mambo yafanye kazi. Wakati tukiwa tunaendelea kuomba, ni leo na kesho. Inawezekana karatasi yangu isieleweke, lakini namaanisha leo na kesho. Kwanza leo tutaombea nyumba hii kwa maana ya kanisa, lakini kesho tutaombea nyumba hii kwa maana ya nyumba yako, familia yako. Kwa hiyo hakutakuwa na ubaya kama utaanza leo kuombea nyumba yako, halafu kuombea kanisa. Kama utaanza kuombea kanisa, halafu utaombea nyumba yako. All in all, siku hizi mbili ni za kumwomba Mungu. Ee Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa Israeli, ijenge nyumba yangu, ijenge nyumba yako, chemichemi za uzima. Kwa concept ipi? Kwa concept hii ulioiona, ambayo Daudi alisihi, ambayo tumeona kwamba asipolinda baba, anayelinda anafanya kazi bure. Asipojenga baba, anayejenga anafanya kazi bure. Kwa hiyo tunataka Mungu akujenge wewe kiuchumi, akujenge wewe kihuduma, akujenge wewe kitaaluma, akujenge wewe kiroho, akujenge wewe kila kitu, mpaka ukawe baraka kwa wengine, mpaka ukawe mfano kwa wengine. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo unaomba na uzao wako ubarikiwe vivyo hivyo. Sawa sawa, tunaelewana? Sijui ni magumu mambo hayo, yana maana. Basi twende mbele za Mungu, na twende mbele za Mungu moja kwa moja tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale uyatamkayo, yale uyasemayo wakati wa maombi ndiyo yanayokuwa. Kumbuka, kama ambavyo nimeshasema tayari, maombi sio kumwambia Mungu kilichotokea. Maombi ni kumwambia Mungu unachotaka kitokee. Yaliyotokea yanakuwa kama fuel, Ya kukusukuma kudai. Lakini maombi sio kumwelezea Mungu, mwanangu amekuwa mvuta bangi siku hizi, mwanangu ni mlevi siku hizi, mwanangu haeleweki, anarudi nyumbani amelewa. Hayo maelezo anayajua Mungu. Wewe eleza unachotaka kitokee baada ya kuwa umeona hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ya maombi. Yale uyasemayo ndiyo yanayotokea. Unayasema kwa imani. Mungu anajua tayari. Mwanzo wa maombi yetu tulisema Mungu anajua. Lakini kwa nini tuombe? Tunaomba kwa sababu sisi tunavyoomba tunampa Mungu leseni ya kufanya kazi ya yale aliyoyataka duniani. Tunakuwa washirika wa utendaji pamoja naye, tunaumba pamoja naye, tunasababisha pamoja naye kupitia maombi. Kwa hiyo leo utakuwa mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa unalosali na kwa ajili ya nyumba yako. Hujaolewa, hujaoa, unaiombea nyumba ya baba yako. Hujaoa, hujaolewa, unaiombea nyumba yako utakapooa na kuolewa. Sijui sinaeleweka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mna familia tayari, ingawaje haupo kwenye ndoa. Iombee hiyo hiyo familia. Mwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba na uombe kwa serious. Na wale mlio na watoto, hakikisha unawataja kwa majina. Sema, simama mbele za Mungu kwa userious. Najua muda huu wa maombi wa hapa kanisani hautoshi, lakini ukifika nyumbani kabla ya kulala, nimekuelekeza kwa mujibu wa Maombolezo 2:19. Omba mpaka kieleweke. Ukiona kwamba usingizi unakuzidi, basi lala kidogo, halafu baadaye amka. Omba na uwataje watoto wako kwa majina, mmoja baada ya mwingine. Utamke mambo unayotaka yatokee katika maisha yao. Waombee baba, waombee watoto wako. Mama, waombee watoto wako. Mume, mwombee mke wako. Mke, mwombee mume wako. Mtaje kabisa ukiwa unataja mbele za Mungu. Mungu, unaijenga nyumba yangu kwa hiyo 1 2 3 kwa habari ya mke wangu, 1 2 3 kwa habari ya mume wangu. Umeokoka, lakini unakaa tu kulalamika kuhusu mke wako, unalalamika kuhusu mume wako. Muda gani umeshawahi kutumia kwa maombi? Omba. Na ukiona mambo nayo yaomba akiyasikia atajisikia vibaya, ngoja akiwa hayupo ndio yatamke mbele za Bwana. Ni hekima, sio vizuri kuwa unasema Mungu mpe akili huyu mtu, maanake anasema ina maana niona mimi sina akili. Kwa hiyo unakuwa na hekima, unaomba wakati natamka hayo akiwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tuombe, tuombe ni kwa ajili ya kumwambia Mungu aijenge nyumba yako. Nikiwa nasema nyumba nilimaanisha ile familia yako, familia kabisa yako. Amen. Tuanze kuomba. Wale ambao hawana mwongozo, umekuja kwenye ibada lakini bado hujapata mwongozo, naomba wale watu wenye miongozo wawape. Nyosha tu mkono wako upewe. Kama umekuja kwenye maombi na hauna mwongozo, wote tunayo, basi tuendelee kuomba. Wa kiwango kingine umetajwa kuwa ni mwaka wa mianzo mipya. Kwa hiyo hebu simama, nyosha mikono yako miwili juu. Hebu sema, Mungu Baba, ninaamini jangwa lolote katika maisha yangu, jangwa lolote katika maisha yangu, kwa kuwa wewe ndiye uliyenipanda, utalitirishia mto, utalinywesha maji, kwa sababu neno lako linasema jangwa la Shitimu, bonde la Shitimu litapokea maji toka kwenye mlima wako. Kwa hiyo ninaamini Baba, mwaka 2024 nitazaa Nitazaa matunda katika shughuli zangu, nitazaa matunda katika maisha yangu ya kiroho, nitazaa matunda hata kwa maana ya watoto wa imani, nitazaa matunda kwa maana ya miradi yenye kufanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Maana ni wewe uliyenipanda, jangwa langu linabadilika kuwa shamba lizaalo kwa jina la Yesu. Maana ni wewe unipaye nguvu za kufanya utajiri, maana ni wewe unipaye fedha, wewe ndiye unanipa chakula, wewe ndiye akili yangu, wewe ndiye uzuri wangu, wewe ndiye hekima yangu, wewe ndiye nguvu yangu. Ninapokea mwaka 2024 kuwa juu, kuwa kichwa na kuzaa sana tena kwa faida, maana ni wewe ndiye unanifundisha faida kwa jina la Yesu. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho mwenyewe, yatamke mambo hayo ya mstari wa 11 mpaka wa 15. Yoeli 3 mstari wa 17 mpaka wa 21. Yoeli 3 mstari wa 17 mpaka wa 21. Haya ndiyo maandiko tulikuwa tunayatumia kwenye maombi hapa, na Isaya 32 mstari wa 15. Isaya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nenda maombi haya ukayafanye usiku, na usisahau uzao wa tumbo lako. Tamka unavyotaka wawe baadaye. Omba kwa serious, maana wewe ndiye kuhani wao, maana wewe ndiye nabii wa maisha yao. Waweza kuwabariki, waweza kuwalaani. Sasa wewe chagua upande wa kuwabariki. Nasimama na neno linalosema uzao wako utakuwa ni uzao uliobarikiwa kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 7:12. Uzao wako utakuwa ni uzao uliobarikiwa. Na kama huna uzao, unataka kuwa na uzao, mwambie Mungu kwa mujibu wa hilo neno, niwe na uzao ambao utatajwa kuwa ni uzao uliobarikiwa kwa jina la Yesu. Yes, inawezekana. Mwambie tu Mungu. Kuwa serious. Kipindi hiki cha maombi, soma Zaburi 5:5 kila siku, halafu soma Mithali 1 kila siku, halafu hakikisha usiku kabla wale watu wengine wanaopiga kelele asubuhi alfajiri hawajaanza, wewe umeshaharibu, umeshasimama kuitengeneza hatima yako. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uwe na akili na utendaji kuliko wanga na wachawi. Unaamka saa 7, unaamka saa 8, unaamka saa 9, unaendelea na maombi mpaka saa 11. Kishafika saa 11 una halali ya kulala tena. Kama vipi basi unaweza ukajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mbona wachawi huwa hawalali na bado kazini mko nao? Usijidekeze, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jidekeze tu, nimechoka, sijui nimefanyaje, halafu wenzako wanakesha kuharibu mambo yako. Endelea, endelea. Jifanye tu mjinga, maana Biblia imesema wana wa dunia hii wana akili kuliko wana wa ufalme. Sasa wewe usiwe mmoja wa hao ambao Yesu alisema uwe una akili. Usiku unaamka, taja watoto wako mmoja baada ya mwingine. Unao watano, taja wote. Unao wawili, taja wote. Unaye mmoja, taja. Halafu mtamkie unavyotaka awe. Achana na anavyofanya sasa, achana makosa aliyofanya sasa. We taja unayoyataka yawe. Una mume, mtaje mbele za Bwana, taja unavyotaka awe. Una mke, mtaje mbele za Bwana, taja unachotaka awe. Usiku huu maombi yetu ya siku ya leo na kesho ni maombi ya kumwomba Mungu ajenge nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba yetu ni hiyo nyumba yako, nyumba yetu ni hili kanisa.
Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, hakuna tofauti ya nyumba yako na kanisa lenyewe, kwa sababu nyumba yako inavyokaa vizuri ndio kanisa linakaa vizuri, kanisa linavyokaa vizuri ndio nyumba yako inakaa vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo kiroho. Unaweza ukakataa, kila mmoja na mtazamo wake, lakini hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha ukitafakari vizuri. Mungu akubariki. Tumefika mwisho. Pokea maombi ya Mchungaji Catherine.